Mtazamaji, kwa lengo la kupunguza mahitaji na usambazaji wa dawa za kulevya, shirika la NACADA likishirikiana na Wizara ya Afya wameibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa dawa za kulevya ambazo zimehatarisha maisha ya watoto wadogo katika shule za msingi na hata chekechea. NACADA inasema ni vigumu kujua vijana wanatumia dawa zipi za kulevya kwa kuwa muundo wa dawa hizo unaweza kuwa kitu chochote, hasa vinavyoliwa ikiwa ni pamoja na pipi, biskuti na kadhalika. Pia dawa hizo hupakiwa vizuri na kuendelea kubadilisha majina mitaani kila uchao, ambayo yanalenga zaidi watumiaji wachanga. Wito umetolewa kwa juhudi za pamoja ili kusaidia vijana na pia kuokoa vizazi vya usoni.
This calls for collective responsibility from everybody should come on board, from the person who is using, the family, the community, and the county government and the national government.
And that's perhaps what you're telling of the nation and our young people and everyone else who is in this bondage, that the only way is to quit drugs and substances for us to have a healthy nation.
We will be targeting our advocacy and to the policymakers so that we can come up with very appropriate policies as far as khat is concerned. It is affecting our youth, and this is a time for us to act.